Ahukumiwa miaka 30 kwa kumbaka mtoto wa miaka 5. Hivi Dudu Baya, ulishawahi kuwa na mwanamke afu anavuta bangi?
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Anavuta. Anaitwa mwanamke ukitoa mimba na biashara imeisha.
Eh?
Yeah. Yaani huyu, yani hapa kwa Nandy kafuata hela tu. Na pesa ambazo Nandy amekuwa nazo ni zile pesa alizoachiwa na marehemu Ruge.
Tulia ulelewe. Wewe unaweza kulelewa?
Ulelewe. Hayo mambo hawezi kulelewa. Yaani mimi hapa mjini wanawake wengi sana wanasemaga mimi jeuri.
Eh? Eh?
Mimi nikimwona mshikaji ana mzungu na siwezi kumuonea wivu.
Unamhurumia.
Namuhurumia tu.
Wanapitia mateso.
Wanapitia mateso. Yaani uko under control. Chafu.
Huyu bwana sikia, huyu hii taarifa mimi nilipoona nikasema bana lazima tazungumza na hii taarifa bana. Huyu jamaa aliyebaka na amehukumiwa miaka 30. Hii ni jamaa anatumia ni AKA yake. Sasa nikawa najiuliza, hujakutana na watu labda wanakunyoshia vidole kwa sababu kwa kichwa cha habari, kwa mtu asiposikiliza ndani kwenye hii video, akisoma tu kichwa cha habari kama wewe umeshtuka kwamba Dudu Baya ahukumiwa miaka 30 jela kwa kubaka mtoto.
Yeah. Hiyo mimi yeah, yani
Kumbe kuna jamaa anaitwa fulani bin fulani, AKA yake ni Dudu Baya. Sasa Wasafi hapa walitumia AKA badala ya jina halisi.
kwa hapa mimi siwezi kumlaumu huyo jamaa ambaye kaenda jela na amestahili kwenda jela hiyo miaka na angefungwa hata maisha. Shana, kwa sababu tunataka jamii iwe salama. Lakini kwa Wasafi nimejua sasa hivi na walaumu kwa sababu wanajua kuna brandi kubwa ambayo ni Dudu Baya.
Yeah, sure. Dudu Baya.
Ni kakao pia, kwa sababu mimi toka 2000 mimi ni star kabla wenyewe hajazaliwa kwenye game ya muziki. So how come utumie jina langu ili upate viewers wakati ni media kubwa, sio media ya uchochoroni? Shanaelewa, unashanaelewa vizuri. Kwa hiyo hapa Wasafi wamekengeuka. Wao walitaka viewers, watu washambulie kuingia kuona ni Dudu Baya huyu.
Kumbe ni AKA.
AKA Madudu Baya wako kibao mpaka Kahama, yani hata mamamba, makonki wako kibao yani ukienda. Mimi kama kuna jamaa ni fundi gereji Isaka kule Shinyanga. Ile nimefika tu hivi Kahama kule. Nimefika tu hivi akaitwa Dudu Baya original kaja hapa, akaja kweli jamani fundi gereji. Shinyanga nzima Isaka mpaka Kahama anajulikana Dudu Baya. Na nikakaa naye kabisa. Kwa hiyo mtu anapenda kazi yako. Kwa anajiita Konki Master, mwingine anajiita Mamba, mwingine oili chafu hapo kibao, Dudu Baya hapo kibao. So mimi siwezi kumlaumu jamaa, lakini walitakiwa kwa sababu huyu hajahukumiwa kwa jina la Dudu Baya. Mahakama, mimi ukinipeleka mahakamani siwezi kuhukumiwa. Jina la Dudu Baya litambulike.
Ni Godfrey Tumaini.
Godfrey Tumaini William linalotambulika kiserikali kwenye NIDA. Ndio vinavyotambulika kiserikali.
Okay.
Kwa hiyo yule alikuwa atambuliki mahakamani kama Dudu Baya.
AKA. Hiyo ni AKA.
Sasa kwa nini wasingeandika jina lake?
Wangeandika kama ni Madeleke, kama ni Juma, Juma hukumiwa.
Yes.
Kuna comment nilikuwa napitia comment hapa, kuna mmoja akasema baada ya kusikia Dudu Baya nikahisi yule msanii nimekuja chapu sana, gonga like hapa.
Kwa so unaona? Kwa hiyo hao target yao to use my name to kupata viewers, lakini which is bad, sio kitu.
Mwingine akasema Dadeki, nikajua mjomba wangu Dudu Baya, Godfrey Tumaini, Wasafi acheni kutustua hivyo bana.
Unaelewa?
Hujawahi kuzushiwa taarifa za uongo ukiachana na ile ya watu walikuwa wanasema umekufa na nini? Kwa sababu hii pia unajua comment nyingi nimeona watu wamekuja pale kutizama kwa sababu ya jina Dudu Baya. Yaani watu kaamini Dudu Baya kahukumiwa hii miaka 30 na umebakaje mtoto wa miaka 5 Dudu Baya?
Mimi kama kuzushiwa nishazushiwa pia. Kama unakumbuka kuna kipindi Dudu Baya mkata mamake mzazi masikio, kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Wakati mamangu ndio best friend wangu na nimeumwa nikawa na mamangu miaka yote niko Kisesa. Ushanaelewa, lakini mtu anazusha nimemkata mamangu nini. Mamangu alipata tabu sana kwa sababu mamangu alikuwa acha sasa hivi anaumwa, ana 10 years anaumwa, ni mtu wa nyumbani tu, akitoka chumbani sebleni sebleni anaweza akatoka nje kuota jua, hawezi kufika hata kwa jirani. Ushanaelewa. Kwa hiyo kipindi cha nyuma alikuwa mama wa kutoka anaenda sokoni kwenye shughuli zake. So wakati tukio hilo hiyo skendo inatokea, mama alipata tabu sana akitoka. Anafunga ushungi wake hivi.
Inabidi ajifunike.
Ya kawaida yake yeye alikuwa ni Muislamu kipindi hicho. Sasa hivi karudi AIC.
Okay, sawa.
Ushanaelewa. Kwa hiyo kwa mama alikuwa akitoka Watu wanamfuata.
Mm.
Huyo anamfunua huko, hebu tuone.
Wanaangalia masikio.
Huyo anaangalia, anaambia nini? Mbona masikio yangu haya hapa?
Eh.
Ndio watu wa Kisesa pale ndio wakaja kujua kumbe ni uzushi.
Kumbe ilikuwa ni skendo.
Ushanaelewa vizuri.
Mm.
Nikaja nikazushiwa tena kwenye gazeti linaitwa gazeti la Sani.
Mm.
Likaandika Dudu Baya mtelekeza mamake mzazi. Lilitoka Jumaa, kwa linatoka kwa wiki mara mbili.
Mm.
Sijui limefia wapi. Alafu mtu mmiliki wa hilo gazeti ni wa nyumbani kwetu pale pale Kisesa.
Kisesa kabisa. Mtaani.
Fortunato Sindira, yani wa home. Alafu unashangaa mtu yuko Dar es Salaam na gazeti anamchafua homeboy.
Homeboy.
Nikamshangaa, unajua nilimfuata nikamwambia nini?
Nini hiki?
Tunatoka sehemu moja alafu unaandika vitu vya kijinga. Yaani baba yake huyo mzee Ndila, sasa hivi ni marehemu, kipindi cha corona ndo alifariki.
Mm.
Ndo alikuwa ameenda wapi kule kunywa dawa za corona.
Ah, kule kwa mzee wa nani, kikombe cha babu.
Na kikombe nini? Kikombe cha babu. Walienda kule kurudi wakapata ajali akafariki babake mzee Ndila.
Ah, okay. Mm.
Lakini mzee Ndila na mamangu na babangu wanajuana. Kwa hiyo sisi ni watoto, tunatokea sehemu moja.
Mm. Mm.
Alafu wewe gazeti lako la Sun unakuwa unaniandika ujinga. Na mpaka leo mimi siongei naye.
Do.
Kwa sababu wewe unabidi unikumbatie mimi, mimi nikukumbatie wewe. Tuko Dar es Salaam tuna haso.
Mm.
Lakini wewe una
Hata kukutafuta ilikuwa ni nzuri zaidi kwamba ni kweli.
ushana, alafu anajitetea, oh, hiyo taarifa sijui tumetumiwa tu na mwandishi tu. Wewe huna akili.
Mm.
Ni lazima uhakikishe ubalance story upande huu na huu. Kwa nini ulipeleka hewani?
Mm.
Lilitoka mara mbili, mara Dudu Baya amtelekeza Wile, wakati Wile niko naye mimi.
Do. Mm.
Gazeti hilo hilo la Sani. Kwa hiyo hizi skendo ndo maana ya jina la oili chafu kutokea. Kwa mimi majina yangu yote yana maana.
Mm.
Dudu Baya ni ubaya kweli ukizingua, mimi sio mkorofi.
Mm.
Alafu Mamba ni namna ambavyo toka mwaka 2006 nyimbo zangu hazipigwi mpaka leo nafanya nini?
Mm.
Nasikika.
Unaishi yeah, sure.
Shanaelewa?
Mm.
Yaani mimi ni Mamba na natokea kanda ya Ziwa, mfalme wa kanda ya Ziwa. Shanaelewa? Alafu oili chafu lilikuja baada ya watu kutengeneza hizo skendo sasa kunichafua. Nikaambia mimi ni oili chafu. Huwezi oili chafu kuichafua, itakuchafua.
Kuchafua, itakuchafua mwenyewe.
Ndio hiyo konki tatu master, konki tatu master, yani mimi ni master kweli.
Mm. Mm.
Shanaelewa? Alafu master wangu wote ule ni blessings kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya konki tatu master. You punch me once, I punch you triple.
Okay, wakati tunazungumza hivyo, ukiacha hizo skendo mbili ulizonitajia, skendo ipi ambayo kwa kipindi hiko upo kwenye muziki sana ilipeleka nyimbo zako, yani watu wakaanza kuzifuatilia sana?
Hizo skendo zimekuja miaka ya mbele huko. Unajua
Mm. Zamani ilikuwa hamna.
mimi nimetoka na ule wimbo Mwanangu Huna Nidhamu mwaka 2000.
Huna nidhamu.
Kwa wimbo mkubwa sana, nikaanza kupiga show nikajulikana, na jina langu lilikuwa Double G, Godfrey Gangster.
Mm.
Zamani ilikuwa ukiwa msanii wa hip hop lazima uweke G.
Kwa nini?
Yaani gangster ndio neno lilikuwa lina trend sana, yani kutokana na hip hop Marekani wakina Tupac, Kona G, YG, yani Yusuf Gangster, Boy G, kama GWM Temeke wale ni gangster with matatizo.
Gangster. Ah. Hip hop. Okay. Mm.
Ushanaelewa? Gangster with matatizo ndio GWM, ushanaelewa?
Mm.
Niga J, Professor J, sasa hivi ndio Professor J, lakini G, Niga J.
Ah, zilikuwa GG sana.
Yes, GG, ushana Boy G, Crazy GK, ushanaelewa?
Ah. Au ndio wakina Jinako na wenyewe walitokea huko. Crazy GK. Ah, sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo G ilikuwa ina nani?
Ilikuwa ina maana sana.
Ushanaelewa? Yes.
Ah.
Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye sanaa na wasanii wote, hakuna makiki, hakuna manini. Kwa hiyo hizo skendo zimekuja kwenye 2006 kuendelea hapo mbele hapo.
Au.
Yeah, man. Shawahi pia kupata skendo eti Dudu Baya afumaniwa na mke wake hotelini, Livingstone Hotel Kinondoni kile njia kwenda Unyamani kwa kina TID.
Eh.
Kuna hoteli moja hapo, gazeti hilo hilo.
Ulifumaniwa?
Eti nimefumaniwa na mke wangu wakati mimi sijawahi kuoa. Sasa huyo mke wapi?
Labda mpenzi wako, sasa watu wanaoana tu.
Alafu mbaya zaidi mpaka mwanasheria wangu aliwaandikia barua.
Mm.
Mimi niko Nairobi.
Mm.
Ushanaelewa?
Mm.
Gazeti ile likatoka, Dudu Baya afumaniwa na mke wake hoteli ya Livingstone akiwa na kimada. Mke wake ampiga ule kimada na kumkatia cheni ya 800,000. Kesi iko polisi Oysterbay. Alabi, yani unajua yale magazeti ya udaku wanaandika hadi ile Alabi.
Eh. Eh.
Ile Alabi ni ya uongo.
Eh.
Mimi ndo nakwambia leo, Mwenyezi Mungu ananiona. Zile Alabi wakiandika eti Alabi na kituo, kesi iko polisi, kituo cha polisi Kirumba, si kituo cha polisi Central. Alabi namba zile Alabi ni za uongo.
Alo. Pole sana.
Wakaandika hadi Arabi pale.
Ah.
Nilipotoka Nairobi nikapita Arusha, nilikuwa na show, nikaja akaandikia barua mzee, ndio wakaogopa hapo hapo. Eti afumaniwa sijui. Je, mimi niko Nairobi, alafu nina ndoa kweli, mke wangu yuko Dar es Salaam, hiyo ndoa ingekalika?
Ah, we.
Si moto ungewaka?
Kinanuka, moto unawaka we.
Kumbe umendanganya uko Nairobi, kumbe ulikuwa Kinondoni, kumbe mimi niko kikazi Nairobi.
Kinondoni.
Kwa hiyo waandishi wa habari wawe wanaangalia hivi vitu. Kuna watu tuna familia. Shanaelewa. Usikurupuke tu kwa sababu unataka viewers. Wewe jifikirie tu Juma na mtazamaji hapa. Ningekuwa nina mke nimemwaga nimeenda Nairobi afu ile gazeti analipata
Au achana na mke. Hii Dudu Baya hukumiwa miaka 30.
kwa ubakaji. Sasa hivi naweza nikapita na watu huko, jamaa mbakaji huyu.
Ungekutana na watu wenye hasira kali.
Utakuta hata hekima zangu na busara ninazozihubiri. Unakuta unajua Watanzania baadhi, yani akiona tu kitu hajaingia ndani kaamini.
Kaamini ya kwa mtu ambaye hatotizama.
Yes, kaamini. Na ndio maana hata zamani magazeti ya udaku kichwa cha habari tofauti na maelezo ya ndani.
Kaamini. Inakushawishi, ndivyo ilivyo, yani lazima uchochewe.
Sasa wanaoingia ndani ni wachache, wale wanaosimama kwenye gazeti kusoma juu.
Wachache wengi sana ambao hawana 500 zile za kununua.
Sasa
Au mtu unakuta na bando lake la 500.
kwa hiyo skendo ni nyingi sana za uongo, shanaelewa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikajiita oili chafu.
Of course tunaendelea kupiga story na Dudu Baya. Na mambo mengi sana utayafahamu hapa. Niko na, yani huyu sasa hivi ni mtangazaji, sio mtangazaji, anakuja anakataa. Hivi Dudu Baya, ulishawahi kuwa na mwanamke afu anavuta bangi?
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Anavuta. Anaitwa Benita.
Usimtaja jina.
Ah, no, no, no.
Akijisikia hapa akajiona atakushtaki.
No, no, no. No, ni mchizi wangu mpaka leo tukikutana hatuna ugomvi, lakini she was smoking, sijui sasa hivi, lakini alikuwa anapenda. Kwa hiyo
Na wewe ulikuwa uvuti, sasa mlikuwa mnaishije?
siwezi kumbana, ila tu mwanamke ambaye mimi nachukia sana au anavuta sigara.
Sasa sigara
Utofautishe moshi wa bangi na wa sigara ni tofauti.
vitu tofauti.
Wa sigara unakaa hata akivuta ndani unakaa kama ni kwenye sofa ndio unaganda kwenye mapazia kwenye nini. Ila wa bangi ni tofauti.
Unaisha.
Unaisha. So alikuwa anapenda. Unajua, ngoja nikupe mfano mmoja. Ukikutana mtu anavuta, huwezi kuambia acha eti kesho tuache. Haiko hivyo. Ndio maana tunavyoona hata wameathirika na madawa kulevya, la kwanza umuonyeshe upendo, umvute karibu. Shanaelewa?
Yeah.
Usijifanye acha bangi, acha sijui nini. Yaani hivyo tu unaenda naye taratibu, unaenda naye taratibu.
Nenda naye taratibu kwanza.
Yaani anakuwa rafiki. Ushanaelewa?
Yeah.
Mwisho wa sometimes unampiga hata oya twende sehemu fulani. Mwisho wa siku mwenyewe ataona, mbona jamaa avuti fresh, na yeye mwenyewe anaona mwenyewe tu unaweza ukasikia mwenyewe nimeamua kuacha.
Kuacha.
Kwa hiyo Bebe Cool unamjua?
Bebe Cool.
Msanii wa Uganda.
Yeah, namfahamu.
Alinihadisia yeye mwenyewe kwa sababu nikiwa Uganda Chameleone, Bobi Wine na yeye ndo nakuaga nao. Mke wake ule Zuena yule. Sawa, Zuena yule. Mpaka wale Weasel na Red walimba Zuena, yes.
Uenda
Zuena amewahi kuwa Miss Uganda. Zuena alikuwa anavuta pakiti hata 5 kwa siku sigara.
Sigara. Do.
Mpaka wanakutana na Bebe Cool.
Se?
Na hiyo Bebe Cool kanihadisia mbele ya Zuena. Kwa alichokifanya Bebe Cool, akawa anamfungia Zuena ndani nyumbani, yani yeye anatoka kwenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo akamwambia sipendi wewe unavuta sigara. Alichokuwa anakifanya kutoka kwenye pakiti 5 anamwachia pakiti 1.
Moja.
Kwa hiyo inavyoenda siku nyingine haachi pakiti, anaacha nusu. Ikafika hatua na anamwachia sigara 5. Ikafika hatua sigara 3. Mpaka ikafikia sigara Zuena mpaka leo avuti.
Moja. Avuti.
Ndo maana ya kumtibu mtu.
Oh, wewe kwako ulijaribu kumtibu lakini.
Ya nafikiri tuliachana kwa sababu alitoa mimba. Mimi mwanamke ukitoa mimba na biashara imeisha. Yeah.
Hata kama akikupa sababu ipi.
Kwa sababu aliniambia mimi mjamzito. Alikuwa ananipenda na mimi nampenda kweli.
Hata kwenye show tulikuwa tunazunguka wote, hata budget ya wacheza show. Yani alikuwa anaendo kila kitu as my wife. Shanaelewa.
Kwa hiyo yani hakukupa sababu ya msingi, labda imetoka au alitoa kwa makusudi.
Akaniambia mimi mjani. No, alikuwa anapenda kwa sababu alikuwa mcheza show.
Ah, sasa kishazaa tena tumbo nini? Unamharibia future yake.
Kwa hiyo alikuwa bado huko kwenye ulimwengu wa kudansi.
Wa kudansi.
Chanela. Kwa hiyo akaniambia mimi na mimba nataka tutoe, nikamwambia sitaki. Kweli alitoka na mwenzake alikuwa na yeye ni mcheza show, alikuwa anaitwa Nana, ni Mkongo. Kaenda kweli akabosheni huko anakojua yeye mwenyewe, kurudi kweli usiku ana mimba. Kwa hiyo nilimwangalia tu. Ila mwanamke wote ni ukibeba mimba yangu ukatoa, mimi nakuona we ni muuaji, kwa sababu kutoa mimba ni kuua kwa sisi Roman Catholic.
Biashara ikaishia. Ya Mungu hapendi, Mungu hapendi. Ni dhambi kubwa sana hiyo.
Kwa hiyo na kuweka kwenye kundi la wauaji. Kwa hiyo mahusiano yangu na Belita yalisha.
Yakaishia.
Kwa hiyo sijui kama anaendelea navuta bangi. Last time nimekuja kukutana naye kwenye Akudo au Malaika Bendi wakina Sister Bella, walikuwa Mango Garden kabla haijavunjwa pale Kinondoni. Ndio nilienda pale 2015 16 kama sikosei. Ya 16. Ndio nikaonana naye pale tukapiga story. Mpaka leo hatujawahi kuwasiliana.
Okay, kwenye ukurasa mwingine wa story ambazo zinaendelea kutufanya sisi tuwepo hapa kwenye show yetu pendwa kabisa ni moja kati ya story ya Billnass na Nandy. Unajua na Billnass kacheka Dudu Baya. Unajua moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiumizwa ni kwamba unashindwaje kumnunulia mpenzi wako gari bwana. Billnass amekuwa ni msanii ambaye anaonyesha kwamba anamkubali sana mwanamke wake ambaye ni mke wake Nandy, na amekuwa akimpa zawadi mara nyingi baada ya kujenga nyumba yao. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho Billnass huwa anakifanya kwa Nandy ni kumzawadia gari. Kwenye birthday ya Nandy, Billnass alimzawadia gari, lakini pia hivi karibuni tunaona ana gari jingine. Yaani Billnass ni mtu wa magari, na watu wamekuwa wakisema kwamba Billnass anatoa wapi hela. Lakini pia maswali mengi yamekuwa ni kwamba huu utajiri wa Billnass unategemea muziki tu, na wengine hapa sasa ndo nakupata wewe, wanasema Billnass hizi pesa sio za kwake, analelewa na Nandy. Au hutaki kuzungumza?
No, yani ni kwamba hili jiji la Dar es Salaam lina mambo mengi sana.
Yamejificha.
Yes, very complicated. Na wazungu wanakuambia when you complicate life,
Kizungu hicho.
shane life will nini complicate.
Complicate you.
Yeah, shane
When you complicate life, will complicate you.
life will, yes, you, shane
Isikilize vizuri hiyo. When you complicate life, life will we.
complicate life will complicate you.
Sijui kama umeelewa director. When you complicate life, life will complicate you.
Life will complicate you.
Simple and clear.
Kwa hiyo
Tumeshaelewana. Usitume
ukiforce kwa kile ambacho hauna unajitesa mwenyewe.
Unajitesa.
Ukifake life humfeki mtu yoyote, unajifeki wewe. Kwa hiyo wale wanaoishi maisha feki wanajifeki wao. Huidanganyi jamii, unajidanganya mwenyewe.
Kwa hiyo ya Billnass ni fake life
Kwa hiyo nazungumzia in general, sitaki kumtaja Billnass na nani kwa sababu sijawahi kukutana nao.
in general.
Kwa hiyo sijui kitu chochote kuhusu wao, ila kuna vitu tu ambavyo najua kupitia jamii na stori za watu. Ni kwamba kama unakumbuka kipindi kile ilikuwa ni birthday ya Aunty Ezekiel, alafu Hamisa Mobetto wakaenda kumzawadia gari aina ya Range Rover, unakumbuka?
Nakumbuka.
Lakini baadaye kikanuka kwenye vyombo kwamba ile Range Rover ni ya mshikaji fulani, wameenda kuigiza kama Mobetto anamzawadia nani?
Aunty Ezekiel
Ile siri ikafanya nini?
ikafichuka.
Mpaka Diamond akaposta akasema uongo mwisho wapi? Chalinze.
Chalinze.
Na Mama Dangote naye akaposti, wanacheka kwamba unaigiza unamtunza Aunty Ezekiel Range Rover wakati ni ya mtu fulani na fulani umeazima.
Mtu fulani.
Kwa hiyo hawa watu mastaa tuliumbwa na Mwenyezi Mungu kuja kuitawala dunia.
si dunia kututawala sisi. Kwa hiyo binadamu sasa hivi hapa Tanzania au Dar es Salaam wanatawaliwa na dunia badala ya dunia kuitawala. So wengi wanao fake life wamekubali kutawaliwa na dunia. Ndio maana vijana wengi wanakuwa mashoga. Wengine msichana mzuri tu anakubali kusagwa sababu anayemsaga ana pesa. Ushanielewa vizuri? Wanawake anaweza akawa mke wako lakini bado anatafuta masponsor ya kumweka mjini, anataka iPhone tu. Sio, umeshanielewa vizuri? Ndio maana hapa mjini mwanamke anaweza, kama tulivyozungumza, anaongwa gari bila kadi, jamaa akimchoka anabeba gari anaenda kumwonga mwingine.
Anachukua, anaenda kumpa mwanamke mwingine.
Kwa hiyo kitu ambacho kinamsumbua Billnass ni mtoto wa Kinondoni. Na Kinondoni najua.
Mambo mengi.
Yes. Kwa hiyo kinachomsumbua mdogo wangu Billnass, anajua maneno ya binadamu au walimwengu wanayoyaongea toka wamefunga ndoa. Kabla hajafunga ndoa alikuwa haongei sana, lakini baada ya ndoa, mimi nilikuwa mikoani wakati wanafunga ndoa, ilikuwa inarushwa live kwenye TV, lakini kwa kuna sehemu nimekaa hivyo, wahudumu wamekaa kama kule wanaangalia live, nikawasikia kabisa wahudumu wanasema, yani huyu naye, yani hapa kwa Nandy kafuata hela tu.
Kwa Nandy ni mwenye mtonyo.
Yes. Na pesa ambazo Nandy amekuwa nazo ni zile pesa alizoachiwa na marehemu Ruge. Sababu Ruge toka anaumwa, mchumba wake ni nani?
Nandy
Na hata familia ya Ruge ilikuwa inamtambua Nandy ndio nani?
mchumba.
Na ndio maana Ruge hata alivyokuwa analazwa hospitali za nje, alienda India, kashindikana, kapelekwa ikashia, akarudi, akawa Kairuki karibu na koa pale Mikocheni, baadaye Kairuki kashindikana, ndio akapelekwa wapi? South Africa.
South Africa.
Nandy ndo alikuwa anasafiri na familia ya kina Ruge kwenda kwa nani? Kumtembelea mchumba wake, kwa maana Ruge.
Kumtembelea.
Hata kwenye msiba Bukoba nafikiri mliona.
Tuliona.
Kwa hiyo pesa aliyokuwa nayo Ruge, na wakati mpaka Ruge anafariki walikuwa wanakaa Mbezi, walikuwa wamepanga Mbezi hapo karibu na Juliana kama. Kwa hiyo kaachiwa na nani? Na Ruge. Na support kubwa hata kimuziki Nandy anaipata sana Clouds kwa sababu ya heshima ya nani?
Ya Ruge.
Ya Ruge. Kwa hiyo Clouds family hawezi kumtelekeza Nandy kwa sababu ya heshima ya nani? Ya Ruge. Ndio maana wanampaga sana mashavu. So kwa hiyo Tanzania inavyojua na Billnass,
Malizia. Umenifurahisha ulivyosema Tanzania inavyojua. Malizia hapo, Tanzania inavyojua.
Tanzania inavyojua mwenye mtonyo mwenye maokoto ni nani?
Nandy.
Ni Nandy. Kwa sasa hicho ndo kinamsumbua nani?
Billnass.
Billnass. Kwa hiyo anajitutumua. Kwa hiyo na Nandy anachokifanya, anaweza akasema tukodishe gari fulani, jifanye unanizawadia ili kulinda nini? Heshima yako. Ndio yale yale tuliyozungumza Tiwa Savage alivyokuwa anamlindia heshima nani? Ule mzazi mwenzake Nigeria. Shanaelewa? Anaweza akanunua gari akasema mme wangu ndio kanunua, lakini yote ile kumlindia nani? Kumlindia mme nini?
Heshima.
Heshima. Ni sawa sawa hata ilivyokuwa Lady Jaydee alivyokuwa anamlindia heshima nani? Gadi na Jiabashi. Kwa Jida alikuwa hataki Gadi na zalilike, lakini Tanzania nzima ilikuwa inajua Gadi na Jiabashi analelewa na nani? Na Lady Jaydee Komando.
Hapo umezungumza hapo hivi, hatutaki kuingilia mambo ya watu, ila kwa sababu ni watu ambao wana nani influence kwenye jamii, ni vizuri kuwazungumzia. Hivi ndoa ya Nandy na Billnass ilichangiwa na nini?
Wale wanapendana. Kwa utafiti wangu wale wanapendana ni Ruge tu aliingilia mapenzi yao.
Okay.
Lakini naamini hata wakati Ruge yuko hai bado Nandy alikuwa roho yake iko kwa nani? Kwa Billnass. Yaani wale wana true love. Hata ukimuuliza Shilole analijua hilo. Hata walikuwa wakigombana msuluhisho mkubwa ni Shilole.
Ah.
Yes.
Okay.
Na ndio maana hata Billnass na Nandy walishasema mtoto akizaliwa watamuita Shishi. Sababu aliyewakutanisha na msuluhishi wao wakigombana ni nani?
Shilole ambaye kila siku ndoa zinamshinda.
Shilole. Kwa hiyo akataka mtoto
Kumbe msuluhishi anaweza akawa hajaolewa, hapo akawa anasuluhisha watu.
mchungaji anaweza akwambia zitie amri 10 za Mungu, lakini yeye mwenyewe anazivunja kila siku.
Hana habari nazo.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi pia wanakuwa wanazungumza sana ni kuhusiana na mapenzi kama hivyo. Unajua Billnass, Nandy ni watu ambao wanaonekana kama ulivyosema wanapendana. Kuna ubaya mwanamke kumhudumia mwanaume?
No. Mimi unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanaume na mwanamke, mwanamke akikuzidi kipato, yani lazima akukalia juu ya kichwa.
Ni shida.
Yani wewe ndani huna sauti.
Unakuwa kama nani sijui tuseme.
Yani anaweza akaongea chochote.
Anaweza kukupangia hadi muda wa kurudi nyumbani.
Yes. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mwanamke alivyo, si, yani karibu wote, hata akupe gari hapa, wewe ukichelewa tu kurudi nyumbani, atashika simu, uko wapi?
Ulikuwa wapi?
Nimechoka na umalaya wako, nataka gari langu. Yani hata kama yuko na watu, nataka gari langu sasa hivi. Nataka gari langu. Kama yes, unaweza ukarudi pale nyumbani ukakuta kibegi chako kiko nje pale.
Ndio nature ya wanawake nafikiri. Ushaandaliwa mizigo yako.
Yeah, mizigo. Utakuta nguo zako ziko nje hapo. Lakini sisi mwanamke atakuzingua. Hata chache sana wanaume ambao anaweza akachukua simu ulimnunulia demu, eti nguo unaweza unamwacha kama alivyo.
Wachache. Kuna watu yani akiachana na wewe kila kitu alichokununulia anakichukua.
Ndio na yenyewe ni malimbukeni tu kama wanawake. Ushanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo usikubali kukaa na mwanamke akakuzidi kipato. Haina msali ya mtume hiyo.
Ishi. Sema saizi wamekuwa wengi vijana wanalelewa.
Sasa ndio maana kwamba akiamua kutoka tuliza nyokepo. Akirudi asubuhi tuliza nyokepo. Sababu yeye ndo analeta mkate mezani.
Kila kitu iko bill, anakupeleka kila kitu.
Saluni nguo yeye kila kitu. Kwa hiyo ndio maana vijana wasiotaka kutafuta wako tayari kwenye maisha. Na ndio maana mapenzi ya sasa hivi ukitaka mwanamke ndo anatafuta, we tulia.
Tulia. Acha kielele.
Acha kielele.
Acha kimpwito mpwito.
Kodi analipa yeye, kujenga anajenga yeye, tulia.
Tulia ulelewe. Wewe unaweza kulelewa?
Ulelewe. Hayo mambo hawezi kulelewa. Yaani mimi hapa mjini wanawake wengi sana wanasemaga mimi jeuri. Mimi siwezi kulelewa na mwanamke baba.
Hautamani kupata mshangazi huko?
Yaani hujanielewa. Mimi nishawahi kuwa na mwanamke ana hela. Nishawahi kuwa na mzungu Mholanzi. Akawa anakaa kwangu Daskendo anajua, lakini nilimwambiaga jikate. Usinitawale kwa sababu aliniletea kacha yake wakati mimi na kacha yangu.
Anataka kupanda kichwani.
Yes. Kwanza wazungu alivyo, kwanza alivyokuwa ananiboa yule mzungu. Akiingia tu sebuleni. Sasa sisi ni hip hop kipindi hicho, sabufa hii hapo mzee inakita, mnasikiliza wakina DMX wakina nani, unajua.
Kelele nyingi.
Yeye akishafika tu remote chui.
Anazima.
Wenyewe wanapenda ukimya.
Ukimya.
Alafu washikaji wote watoke, mke yeye na wewe sebuleni.
Watoke. Wewe na yeye, mtu mbili tu.
Baada ya muda muingie chumbani. Anachukua simu yangu anaweka silent. Ana mute. Na ya kwake ana mute. Kwa hiyo hapo mnaanza kila kitu kiko kimya. Nikaona mbona maisha mimi sijazoea.
Magumu sana hayo.
Magumu sana.
Kaamua kumkimbia. Kwa hiyo kulelewa ni
Kwa hiyo mimi nikaja kumwambia tu mimi siwezi. Ndio maana mimi nikimwona mshikaji ana mzungu na siwezi kumuonea wivu.
unamhurumia.
Namhurumia tu.
Wanapitia mateso.
Wanapitia mateso, yani uko under control.
Au
Uko under control. Yani mwanamke wa kizungu, yani wewe lazima uwe chini yake.
uwe chini yake. Yaani yeye ndo anakuwa anataka anachotaka ndo anataka.
Yes. Kwa hiyo mimi nikapata Mtanzania mwingine nilimwambia sometimes tuko sema, anambia endesha, anambia endesha, hilo ni gari lako.
Kwa hiyo
Ndio maana mimi wanasemaga huyu jamaa jeuri sana. Mimi kwanza katika
hata gari uko hutaki kuendesha.
hilo gari lako kwako siuendeshe.
Hutaki lawama. Ni mbaya sana.
Na ndio maana mimi Juma kwenye maisha, wewe Juma tunaweza tukawa sehemu una gari, tumekaa sehemu, labda nataka niende benki ATM, au nataka niende, siwezi kuambia Juma naomba ufungue gari niende pale.
Mfungueni endesha gari.
Kama hata niende pale nakwambia Juma, twende pale uendeshe we gari lako.
Twende. Wewe gari lako.
Mimi sinaga shobo na gari la mtu.
Huo ni udhaifu ukicho kupenda vitu vya watu.
Ndio maana yes, ndio maana mimi kwenye maisha yangu hakuna kitu naonaga kinyaa kama kuombaomba. Na ndio maana angalia toka 2021 naumwa. Ulisikia naombaomba kwenye vyombo.
Hapana. Sikuona bakuli lolote. Sikuona.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo nachukia ombaomba, nachukia vitu vya watu. Na hiyo nilirithi kwa babangu mzazi, ndo alikuwa na principle hiyo. Yeah.
Hii inabidi tuizungumze Dudu Baya. Mimi nilikuwa sijakaa muda mrefu nikaona hapana.
Sijakaa muda mrefu nikasema hii inabidi tuizungumze. Kuna huyu ni kijana mwenzetu pia. Yeye amekuwa tajiri sasa kwenye mitandao ya kijamii na anawafundisha watu namna ya kupata utajiri. Chief Goodlive. Huyu bana mimi ananifurahisha sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nataka tuzungumze kwa sababu nimeona kuna moja kati ya video ambayo inamuonyesha, watazamaji wataiona hii video akiwa amevaa nguo nyekundu, ni kama anamuelekeza mtu masharti ya kufanya ili aweze kutajirika. Sasa huyu mtu amevujisha hiyo video na kusema kwamba amemtapeli kwa sababu hapo kuna dawa zimeandikwa ni za sijui milioni ngapi. Hiyo video nilikutumia, sijui uliiona. Kuna utajiri wa namna hii kweli wa kutambika, kutoa kafara, sijui kusaidia, yani kwamba unaweza tu kutajirika kwa kusaidia watoto yatima kama ambavyo yeye anazungumza.
Duniani hapa kuna pesa ya shetani na pesa halali safi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna dirty money ambayo ni pesa chafu na clean money.
Chafu.
Pesa ambayo ni clean money kutoka kwa Mwenyezi Mungu ulioipata kwa kuvuja jasho.
Jasho, kwa ndio maana Mungu alisema tutakula kwa jasho letu.
Yes. Haina masharti.
Vijana waambie hapo, wasisitizie ya pesa ambayo utaipata kwa kuvuja jasho haina, watakuwa wameipata hiyo, watazamaji wa Bongo Touch.
Yes. Masharti. Pesa ambayo umeipata kwa njia hizi za kutoa kafara ina masharti. Na ni masharti magumu sana. Unaweza ukamwona mtu ana magorofa lakini mwenzako anatamani ajitoe lakini anashindwa, akijitoa wanamuua.
Na ukiingia huko masharti ni mengi sana.
Ukiambiwa wakubwa wanataka damu ya mamako mzazi, anaenda. Sasa hivi nataka ya babako, anaenda. Watoto, mke hivyo. Ndio maana kuna watu hapa mjini wana hela, wanaoa kila siku. Akifunga tu ndoa miezi 3 mke kafa. Baada ya kuzika anaoa tena mwanamke mwingine, miezi 3 kafa. Yeye ni kuoa na kufa, maana yake kafara yake ni ya damu za wake. Kuna mwanamke mwingine unaweza ukaolewa, hasa wanawake wanaokimbiliaga tu mtu ana hela. Unaweza ukaolewa, kumbe huyo mtu upande wa kwao kunayo makafara. Kila unapojifungua mtoto bado ni mchanga, hata hospitali pale pale tu anakufa, kwa sababu wanataka vichanga, sababu anapendaga ile supu au ubongo wa mtoto mchanga. So unanielewa vizuri?
Supu
Unajua kichwa cha mtoto hata ukikibinya hivi mtoto kilaini na ubongo manake ni laini.
kilaini.
Kwa hiyo unakuta mtoto wewe unajua kafa hapo hospitali, kumbe kashabebwa. Yaani unajifungua tu usiku ameshakuja ashabeba. Wewe unamuona yupo, mnaenda mnazika, kumbe sio. Kwa hiyo anapelekwa kule kwenye madhabahu ya kichawi. Kwa yule mtoto anawekwa kwenye kinu. Wanaanza kumsaga, kumponda ponde, anakuwa laini. Kwa hiyo wanafanya wanaojua wao. Kwani usikiagi, unajua hakuna nyama tamu kama ya binadamu. Sio kujua hiyo kitu.
Ushaionja. Ushaionja.
Ngoja sasa mimi kwanza hata sasa hivi ukijikata palamba damu sina chumvi.
Nasikiaga tu ina chumvi.
Na ndio maana hapa kwenye historia mimi naendaga mbuga za wanyama.
Ile
Katika mbuga za wanyama Tanzania, simba waliowahi kuonja nyama ya binadamu ni Selous, mbuga ya Selous.
Selous.
Na ndio wale wale kipindi cha Jakaya mzee wetu Mrisho Kikwete, ile mbuga ya Saadani Bagamoyo, ndio wale simba walitolewa baadhi kuletwa wapi? Saadani. Wale simba walikuwa wakai, wanatoroka kwenda kwenye makazi ya watu, wanatafuta nyama kwa ya test.
Wanatafuta nyama za watu kwa sababu ya test yake.
Lakini simba wa Ruaha, sijui Serengeti, wapi, hata ukisimama hapo unampiga picha hana habari, hajawahi kutest. Chanel. Kwa hiyo wachawi wanapenda nyama ya binadamu. Tena popote pale unapo, kama wewe una limwili bonge, wachawi wakikuotea.
Kama kipindi kile hata sikio halionekani.
Kama hivyo wachawi wamchukue Peter Msechu.
Watafaidi nyama yake. Nyama imenona, wanasema nyama ina mafuta.
Kama wewe sema wamchukue Baba Levo na ile pua.
Watakula sana.
Yule mbebaji anaanza na ile pua basi.
Anaichoma inatoa mafuta.
Mafuta ile pua inatoka.
Sasa tubaki kwa huyu jamaa Chief Goodlive ambaye hii skendo yake ya kusemekana ni tapeli, kwamba anawatapeli watu, na yeye amekuwa akizungumza waziwazi kwenye mitandao kwamba Yeye pesa zake zinatokana na mambo ya mizimu, mambo ya kutoa kafara, sijui ya mbuzi, sijui ya wanyama, lakini pia matambiko ambayo amekuwa akiyafanya. Na kuna vijana wengi sana wanaenda kwa ajili ya kupata huo utajiri. Umemalizia, ulishia kwenye pointi ya hela halali, ambapo ulisema hela halali unapata kwa kutoa jasho. Na hii ambayo umeizungumza ni paka makafara.
Na ndio maana hapa je, nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na pesa halali,
Unakuwa na amani pia.
nakuja upande wa biashara.
Biashara, okay.
Ukiwa na pesa halali, kujenga guest ya kulala wageni ni ruksa.
Okay.
Kujenga hoteli ya kulala wageni, kujenga lodge ya kulala wageni ni inategemea na masharti ambayo wewe utayaweka kwenye hiyo biashara yako.
Ruksa. Ruksa.
Kwa mfano Zanzibar, kuna hoteli ambazo bila cheti cha ndoa ufanye nini?
Hauwezi kuingia.
Kuingia. Kama una mwanamke, mkifika pale muonyeshe cheti cha ndoa. Hakuna cheti cha ndoa, hakuna chumba. Zipo kibao Zanzibar. Maana yake mwenye hiyo biashara ni mcha Mungu, hataki kuingia kupokea wateja wanaoenda kuivunja amri ya sita ya uzinzi.
Ni mchawi au ni mtu halali?
Huyo ni mtu halali, ndio maana hakuruhusu wewe uingie na mwanamke ambaye sio mke wako.
Okay. Ambaye sio mke wako.
Kwa hiyo anazisimamia amri 10.
Okay. Za Mungu.
Kwa hiyo hizo hoteli ziko nyingi sana Zanzibar, mimi nishalala sana hizo hoteli. Kama unataka kwenda huko kupigana miti, katafute huko zingine nyingine.
Katafute hoteli nyingine.
Hapa una mwanamke, cheti cha ndoa. Hizo zipo. Hata Roman Catholic wana hizo sehemu za kulala wageni. Hata sehemu zingine, hata viongozi wa kiserikali wakienda mikoani wanaendaga kulala Roman Catholic, labda jimboni. Shanaelewa? Labda kwa Askofu Shinyanga au Bukoba au wapi. Shanaelewa? Wana hivyo sehemu za kulala wageni.
Wageni.
Shanaelewa vizuri? Lakini hizo sehemu si za uzinzi, si za anasa. Shanaelewa? Uwezo ukawa na pesa halali ukafungua sehemu ya anasa, wakati sehemu ya anasa inahitaji ushirikina. Na ndio maana tunaona maarubino wanauawa. Hizi sehemu za starehe unaona watu wamejaa pale chini, unakuta pale ndio vile unasikia viungo vya albino vimezikwa hapo. Ndio maana unasikia hey, pale chini sio ameweka nini yule dada, sijui pale jamaa ameweka nini, hawakatiki, hakuna pa kukanyaga pale.
Wateja hawakatiki.
Kwa nini watu wanasema hapo chini kaweka nini?
Wana hiyo imani ipo yani.
Yes, unakuta pale kati kabla kujafunguliwa kuna jeneza limezikwa na viungo vya albino vimo mlo, mara matiti ya wakina mama. Ndio maana unaweza ukakuta mwanamke anarubuniwa na pesa, kumbe jamaa katumwa na waganga, tunataka matiti ya mwanamke, tunataka sehemu za siri za mwanamke. Ndio mnashangaa mwanamke kafia wapi guest? Alafu watu walishachimba waliotumwa. Kwa unakuta sasa hizo sehemu za siri za mwanamke, matiti ya mwanamke, ndio unakuta mtu alikuwa anataka, bwana sehemu yangu inajaa, mganga anamwambia tafuta watu wakakate mwanamke hivi na hivi walete. Tafuta watu viungo vya albino, unatakiwa mtu anakodisha watu anaenda kuwa albino, anapelekewa mzigo anaenda nao kwa mganga. Kwa hiyo inatengenezwa. Kwa hiyo chini pale mnapochezaga muziki hapo chini kuna vitu vimezikwa, kwa sababu hiyo biashara ni pesa ya kishetani na inaendana na ushetani. Kwa hiyo hapa duniani you have to make choice. Uko kwenye pesa halali ya Mwenyezi Mungu au uko kwenye pesa ya shetani?
Hii ya Chief Goodlive ni halali au sio halali?
Si umeona kabisa kwamba changanya hiki ni sasa hapa kuna walaga. Na ndio maana
Anakwambia jifunike mpaka utoke jasho, hakikisha jasho limetoka haswa hapo.
anakuambia yes. Kuabu, yes. Yes. Kwa hiyo yeye pesa za huyu ziko kwenye hiyo staili. Hizo staili ndio kama za yule alikuja hapa yule mkongo kafukuzwa na serikali.
Kiboko.
Kiboko ya wachawi, wakati mwenye mchawi eti kumuona 500,000. Kwa hiyo hawa watu wa design hiyo, ndio maana kama kipindi cha nyuma ulikuwa unaona mtu anaenda kwenye bendi anakuwa anarusha hela. Hao ndio waganga matapeli ambao waga wanatapeli kule, alafu wakishagawana ndio anakuja kwenye bendi anafanya nini?
Anamwaga hela.
Anarusha. Kwa hiyo ule wana mtandao wale.
Oh.
Shanele wana mtandao wako. So watu wanakosa maarifa ya kimungu. Wanashindwa kufanya kazi. Na mtu unaweza ukashangaa alivyo mjinga anaenda kuuza kiwanja.
Anapeleka kwa mganga. Si ndio hata huyu amesema kwamba dawa inauzwa 1,200,000, si mtaji huo.
Yes. Anaenda kuuza mifugo. Apeleke kwa mganga, mganga anatajirika tu.
Kwa mganga.
Shanaelewa vizuri. Alafu Watu wengi hawaelewi tapeli
Principle zao.
principle yake ya kwanza. Mtu tapeli, Juma, huwezi ukamtapeli. Mimi siwezi kukutapeli wewe Juma milioni 1 wakati mimi mwenyewe 100,000 sina. Sio, umenielewa?
Nakuelewa hapo.
Siwezi kukutapeli milioni 10 wakati unaniona kabisa huyu jamaa hata 50,000 hana.
Hana.
Ili mtu akutapeli milioni 10 yuko laza akakodisha hata gari.
Lazima awe expensive.
Yes, V8 alikodishe au akaazime kwa tapeli mwenzake wa moto.
Yaani awe wa moto, ukimuona ushtuke.
Simu akiziweka tu hapa, kila simu ni ya milioni 3 3, macheni manini, perfume kali.
Macheni nini, yani anakutisha.
Yes, ushanielewa vizuri.
Lazima uvurugike hapo.
Ukizunguka tu hapa Dar es Salaam, haya matapeli yote. Unakumbuka hizi zile movie za Bongo Movie zile wakina Leo Kanumba wanaigizia yale maofisi yale. Kina Irene Uwoya wako kwenye yale maofisi. Yale maofisi yote sio ya serikali, yale ni maofisi ya hao matapeli.
Ni ofisi za matapeli.
Za matapeli zile, maana yako ukishaingia tu ile ofisi tu yenyewe inakutisha.
Inakutisha. AC safi.
Kama una madini lazima utapeliwe. Kama yani ukiingia tu ofisi unajua haya, kama wewe ni mnunuzi wa madini anakuwekea madini pale, unajua kweli ya madini OG. Ile ofisi tu.
Lazima uchanganye.
Nje pale tu kwenye paki unakuta kuna Range Rover 2, unakuta pale kuna gari fulani, yani wamenyoka yani.
Afu wamepiga suti, wamenyoka. Lazima ujae.
Kwa kwambia haya madini ni OG, mwenye unatoa. Ndio wazungu wengi wanatapeliwa hapa hivyo.
Unatoa. Oh.
Na matapeli.
Kwa muonekano kwanza.
Muonekano kwanza. Suti kali, gari ya SMS. Sasa unakuta wana mtandao, kesho kuna watu magoroka wanakuja, hebu leteni zile Range Rover na nini zipaki hapa.
Zipaki hapo.
Wakija hapa ni hivyo.
Zinapigwa na plate number za majina.
Za majina na nini hivyo, ndio matapeli wanavyoishi. Kwa hiyo watu wanakosa maarifa. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema watu wangu wanakosa maarifa, ndio maana wanaangamia. Ndio maana mtu anaenda kuuza kiwanja, anauza mali yake kupeleka kwa mganga, mwisho wa siku analia kama ndezi kama hivi.
Kuna sijui, kuna baadhi ya watu wanamtetea, wanasema yuko sahihi. Lakini kuna baadhi ya watu pia wanapingana naye. Kuna namna gani ya kuwaelimisha vijana namna ya kutafuta pesa? Kwa sababu nimeangalia interviews nyingi sana za Bwana Chief Goodlive. Yeye hasemi kazi anayofanya. Na sababu anaokuambia kwa nini hasemi kazi anayofanya, anakuambia kwamba watu wanataka wajue kazi anayofanya ili kupima kiasi changu cha pesa, au kupima heshima yangu, au kupima namna ambavyo wanatakiwa kuniheshimu. Hivi unaweza ukamsaidia mtu apate pesa bila kumwambia unafanya nini?
Si ndio maana kwamba watu hawana maarifa, wamekosa maarifa, ndio maana wanaangamia. Mtu mwenye akili huwezi mimi ukanijaza kwenye kunanizo. Mimi ningekuwa sina akili nilivyoumwa toka 2021, ningezunguka sana kwa waganga, lakini nina maarifa ya kimungu. Na ndio maana nikaamini kwamba sijarogwa. Nikatoka Mwanza nikaja Dar es Salaam, Mwananyamala hospitali wakapima, wakaniambia kuna kitu. MRI kipimo kikatoa majibu Moi Muhimbili kwamba nasumbuliwa na pingili za mgongo. Sasa pingili nilikuwa nimerogwa, lakini ningeenda kwa mganga
Hapana. Ungechezea chale wewe.
kwanza wangekula sana kuku.
Wangekula sana kuku.
Alafu waganga ukiwapa ile mifugo yetu wanapika pale yetu, wewe uruhusi kula.
Hamna kula.
Hey. Mbuzi wangekula sana, kondoo mpaka ng'ombe. Wewe 2021 mpaka sasa hivi mpaka ng'ombe, yani ningelala sana.
Ungekuwa umemtajirisha mno.
Sio mmoja, yani kwamba hapo unaona.
Hapo unaenda panashindikana, unaenda huku tena wanaambiana
Alafu wale si wana connection. Bwana mimi najifanya huku nimezidiwa.
naenda nimezidiwa na kuleta kwa mkubwa zaidi mtabibu.
Yes, kwa hiyo wewe unakuwa yes.
Kwa unakuwa unazunguka tu, wanakufilimba hela zote zinaisha na bado hauponi.
Ushanaelewa? Yes, kwa hiyo mimi ni yes, kwa hiyo mimi ningepigwa sana, ningeumizwa sana, ningetapeliwa sana, lakini
Neno gani la ushauri unaweza kuwashauri vijana ambao wanayatamani maisha ya Chief Goodlive?
wafanye kazi kwa jasho, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Wafanye kazi, watoke jasho.
Alisema asiyefanya kazi na asile. Ukijibidisha ukamwomba Mwenyezi Mungu kabla ya kwenda kwenye haso zako, amini usiamini, hata kama akichelewa, kuna siku kama unatoka jasho Itafunguka, wabane wabanavyo.
Itafunguka. Mungu hajawahi kumtupa mja wake.
Yes, ili mradi unajishughulisha. Sasa vijana wanaotamani, angalia Tanzania haijishughulishi, yani katika mataifa ya watu wasiojishughulisha ni hapa.
Maisha rahisi.
Yani mtu anavuta sigara, lakini atavuta mpaka anaenda kulala, sigara za kugongea. Mwanangu una jero hapo.
Pisi hapo. Niachie.
Una nani hapo?
Unakuta mwenzake anavuta na
Ushanaelewa? Unaweza ukawa umekaa sehemu, mhudumu karudisha 500. Ah, blaza hii jero tununue fegi. Tayari hapo kapata sigara ngapi? Za 100 500. Akija mwingine, kwa hiyo anakuwa na sigara kibao. Bangi atavuta. Ugoro atavuta kwa kuvizinga. Pombe umeweka bapa ile hapo kwenye glasi yumo.
atagongea.
Umeweka vanti pale anagongea. Kaja mtu bia yumo. Analewa mpaka anaenda kulala na asubuhi ana hela ya supu. Hiyo ndio Tanzania. Kwa hiyo watu hawa ndio ambao wanaona maisha ni rahisi, lakini sio kivyo. Kwa hiyo wafanye kazi, kulalamika tu serikali, serikali, serikali ina majukumu yake. Inatimiza wajibu wake kukusanya kodi, kukupa mawasiliano ya barabara, mawasiliano ya mitandao kama hivi simu nini, huko kijijini unapata network. Use your phone to make money.
Kabisa.
Sio kukaa kwenye mtandao kusubiri Baba Levo kaongea nini, Mwijaku kaongea nini, kasema nini.
Dudu Baya akasema nini na JS hapa.
Unaweka bando, badala hilo bando ufanyie kazi. Ushanielewa vizuri? Serikali inakuletea umeme bora, maji bora, afya bora, elimu bora.
Maji safi.
Ndio kazi ya serikali, sio kukuletea ugali nyumbani kwako wakati unawazaa hao watoto. Shahidi wa hiyo mikatiko yako na mkeo wakati mnapigana miti ni godoro na kitanda. Kwa hiyo wewe kama una njaa kwako, liombe, kata godoro kipande, chemsha, kula na watoto wako.
Kula.
Kama unasikia njaa, kata kipande cha godoro, fanya mkate
Uone kama inawezekana.
kama inaweza, kwa sababu lililokuwa linawasupport wakati mnapigana miti ni godoro na kitanda. Mama Samia kuwepo,
Akuwepo. Serikali ilikuwa mbali na mambo yake.
ilikuwa mbali. Sasa wewe mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, upo tu una ugali wa kurumangia pale, sijui na dagaa wakavu, eti hii serikali sijui nchi ile
Upo tu ushtuki. Serikali imebana hela sana. Hela zipo sasa hivi.
hii serikali sijui nchi, huyu mama huyu si serikali anaipeleka, kwani ni lori hilo?
Yaani uongozi wa fanya kazi kwa jasho lako.
Yes.
Yeah, tukiwa tunaendelea, kuna hii taarifa bana imehusishwa na mambo mengi sana. Taarifa ya moto ambao umeweza kutokea huko Los Angeles, Marekani, pamewaka sana. Zaidi ya watu 100,000 wameweza wamelazimika kuhamishwa kutokana na moto mkali huko Los Angeles, huku maafisa wakionya kwamba upepo mkali zaidi unaweza kuzidisha moto huo. Moto huo umesababisha vifo vya takribani watu 10 na kuharibu nyumba, shule na maeneo ya ibada. Mtu mmoja anashikiliwa kwa tuhuma za kuanzisha moto wa sasa, lakini mkuu wa wazimamoto wa eneo hilo anasema kwa sasa hakuna ushahidi wa uhakika. Dudu Baya, moto Marekani pamewaka na panaendelea kuwaka.
Ya, unajua Sodoma na Gomora, unakumbuka?
Watu
Ilikuwa ni Sodoma na Gomora ni nchi.
Ni nchi.
Mwenyezi Mungu akaangamiza zote. Kwa Mwenyezi Mungu ashindwi kuiangamiza Tanzania nzima kama akiona wachafu wamezidi. Unaweza matendo tuliyoyafanya sisi Tanzania, mashoga wapo lakini hawajafikia kuwa hata bilioni nani milioni, si tuko milioni 60. Hawajafikia kuwa milioni 1. Kwa hiyo yeye anawazibu mmoja baada
ya mwingine.
Lakini ikifika Mwenyezi Mungu apige Tanzania nzima anaweza, kama walio wengi ni wachafu, na anaweza walio wasafi akawapa ishara kupitia Roho Mtakatifu, ondokeni eneo hilo, alafu akaangamiza. So wanaotokea tunajua nchi za Ulaya na Marekani, Freemason, Illuminati wote wako against na amri 10 za Mungu, ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo unaona sasa hivi ndoa za jinsia moja, mwanamke na mwanamke mpaka wanapata mtoto, si wanapandikiza mwanaume na mwanaume.
Za jinsi. Mwanaume na mwanaume.
Kwa hiyo sasa hivi Mwenyezi Mungu alipo anaadhibu mmoja kwa mmoja, sababu hao wanaoenda kinyume na amri 10 za Mungu wako wachache. So unakuta mji kama Los Angeles ni kwamba kwa Marekani ni mji wa starehe ule, ndio upande wa California kule kwa kina Tupac nani kule mabichi na nini kule. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuna mtu kasababisha, lakini Mwenyezi Mungu,
Wenyewe pia wamesema hata wewe aliyesababisha hakuna uthibitisho.
yes. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu akatuma malaika mmoja kafanya hivi na hivi, ushanaelewa, ili iwe hivyo. Kwa sababu kuna mji mmoja kama Marekani, sijui ni Texas, wanawake walishawahi kuandamana na mpaka leo wanaishi hivyo, walishawahi kuandamana. Kwa nini wanaume wanaruhusiwa kutembea vifua wazi? Kwa nini sisi wanawake
Wanataka na wenyewe watembee kifua wazi.
ye matiti nje? Ile sheria ilipita kwa sababu Marekani unajua ni nchi ya 56, 54, kama unavyoona Afrika nzima.
We.
Kwa hiyo tuungane iwe United States of Africa.
Of America, okay.
Kwa hiyo Nigeria wanaendelea na sheria zao kama kawaida. Kwa hiyo rais wa Nigeria anakuwa gavana.
Oh.
Ruto, William Ruto Kenya anaendelea anakuwa gavana. Mama Samia hapa anakuwa gavana.
Governor.
Alafu rais anakuwa mmoja wa Afrika.
Mmoja tu.
Kwa hiyo marais wote wa Afrika wanakuwa magavana. Sheria za Uganda zinaendelea vile vile, mavazi ya polisi wa Uganda yanaendelea vile vile. Taksi za Uganda zilivyo za Tanzania zile nini nini zinaendelea vile vile.
Vile vile.
Matrafiki wanavyofanya kazi barabarani, nani sheria zao haziingiliani na Kenya na wapi. Yaani utaratibu State of America, Africa.
Lakini ni United States of Africa, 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 yeah.
Ushanaelewa vizuri? So Texas wakapitisha. Kwa hiyo wanawake na wenyewe sasa hivi inaweza likatoka na matiti nje, kifua wazi kama wanaume.
Kifua wazi.
Ilipita hiyo.
Oh.
Kwa hiyo kuna majimbo mengine bangi Amerika imepitishwa, lakini kuna majimbo bado hajapitisha.
Hajapitisha.
Kwa hiyo kama nataka kuvuta bangi hadharani, kavute kwenye majimbo ambayo yamefanya nini? Yamepitisha. So kaipiga Los Angeles, maana yake Mwenyezi Mungu ana sababu zake.
Lakini Trump bado hajaapishwa, si ndio?
Bado hajaapishwa, lakini Donald Trump kampeni zake na figisu zote amewini, na yeye anapinga hizo ndoa hataki kabisa, na akiapishwa tu anaomba bunge lipitishe hiyo sheria.
Hataki kabisa mambo ya ndoa za jinsia moja.
Sababu sasa hivi Marekani na Ulaya mtu anaweza akaamua tu mtoto wa kiume eti nataka niwe mwanamke, anajibadilisha.
Bana, kuna movie moja nilitizama, baba alimpiga sana mtoto wake wa kiume, anamwambia mimi ni shoga. Yaani hizi tu, yani rahisi rahisi tu eti.
Yes, kwa hiyo yani na ukimkemea
Unachukuliwa hatua.
hatua na kama yes, kwa hiyo unachukuliwa hatua hata kufilisiwa, yani unaletewa figisu.
Yaani kuna haki.
Ndio maana akina Will Smith angepinga akamfukuza hata yule mtoto wake.
Jaden.
Yeah, angemfukuza Jada nyumbani kwamba toka wewe ni shoga, basi Will Smith tusingemsikia kwenye movie, wangemkataa wote.
Do.
Ushanielewa?
Se.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sasa, wao wanatamani Afrika tuangamie, lakini majanga makubwa yanaanzia wapi?
Wanaanzia kwao.
Yes, hata makorona amewatafuna vizuri sana.
Aise, moto umewaka, umeunguza eneo kubwa sana. Watu 100,000 unajua ni wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza ni kama tukienda kwenye upande wa imani tuiweke kwamba ni kama Mungu anatoa onyo hivi kwa matendo machafu ambayo labda yanaendelea kwenye mataifa mbalimbali.
Yes. Yanaendelea. Kama unakumbuka kuna Brazili, kuna mtu aliigiza yeye ni shetani alafu anamwadhibu Yesu Kristo, unakumbuka?
Nakumbuka.
Alafu baadaye mji mzima mafuriko akatokea mpaka magari yakabebwa, unakumbuka?
Yakatoka.
Huyo ni Mwenyezi Mungu. Walikuwa na kufuru eti Yesu ana shetani ndo anamtesa Yesu Kristo.
Anamtesa Yesu Kristo.
Walichokiona ni mafuriko.
Unajua sasa hivi watu wengi hawaoni miujiza ikiuhalisia zaidi.
Yes, hawaioni.
Yaani hawaioni.
Na ukikaa mbali na Roho Mtakatifu huwezi kuiona, kwa sababu mtu ambaye ana connection na wewe kwenda kwa Mwenyezi Mungu au ukimwomba Mwenyezi Mungu akikujibu Mwenyezi Mungu ni lazima amwambie Roho Mtakatifu. Na ndio maana sisi tuna roho na yule ni Roho, na ndio maana hata Bikira Maria alitokewa na nani?
Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Hata Yesu Kristo kabla hajapaa kurudi kwa Baba, na sasa hivi ameketi kuume kwa Baba, Mitume wake wakina Petro na wengine aliwaachia nani? Roho Mtakatifu. Nendeni mkaihubiri Injili. Wakaweza, tutafanyaje sasa? Wewe unatuacha. Akamwambia nawaachieni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akina Petro walikuwa wananena, walikuwa wazungumzi wao walikuwa wanazungumza Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna viongozi wa dini ambao wanaishi na Roho Mtakatifu, na ndio maana wana nguvu ya kufanya miujiza. Wakiomba mtu huyo apone na Mwenyezi Mungu anaponyesha. Unaelewa? Lakini viongozi wengi wa dini sasa hivi ni makanyaboya tu. Yana dhambi utosi mpaka unyo. Kwa hiyo wale hawaishi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi na yule aliye msafi.
Okay, okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ni lazima uwe na maarifa ya kimungu, uwe karibu na Roho. Na Roho Mtakatifu anaongeaga kwa sauti ya ukimya sana. Kwa hiyo unahitaji ukimya. Sio, umeelewa? Unaweza kuna mtu anakuchokoza, unataka kumpiga. Ukimpiga tu umeua.
Umeua.
Polisi, mahakamani, jela.
Yeah.
Roho Mtakatifu anakuwa anakuambia acha.
Acha.
Anaweza akatokea ushikaji, Juma acha, Juma acha, wewe usikie ukapiga kweli umeua. Lakini ukiwasikiliza kumbe hao walioko hapa ni malaika.
Ni malaika.
Wewe unaona ni washikaji zangu. Ushana, unaweza ukawa unasali kila siku nipate kazi. Lakini Roho Mtakatifu akaamka asubuhi, kaamka naye akakwambia elekea sehemu fulani. Unajikuta from there umekutana na Juma, hamjuani kabisa.
Hamjuani kabisa.
Bwana mimi na haso hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe hilo kuna jamaa hivi na hivi. Unafika pale unapata kazi. Kwa maana ukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusaidia kupitia watu.
Watu, si ndio nilivyosema?
Lakini hao watu ndio maana Roho Mtakatifu naomba, Roho Mtakatifu wewe ndio mwalimu na kiongozi. Naomba unikutanishe na watu sahihi waliofanikiwa na mimi fanikiwa. Lakini wewe kama umekaa tu umuombe Roho Mtakatifu akukutanishe na watu sahihi, atakukutanisha nao, utaanza kuvuta maugoro, kuvuta unga, kama ni msichana utaingia kwenye uchangudoa, kama wewe kijana tu utashawishiwa uingie kwenye ushoga kule, kwa sababu hauishi na Roho Mtakatifu.
Sawa.
Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo majibu yako Mwenyezi Mungu anakujibu.
Nishakuelewa vizuri. Kupitia
Roho Mtakatifu ndio anakupa taarifa kwamba ukitoka Dar es Salaam, labda umekaa Dar es Salaam miaka 20 ufanikiwe.
sawa.
Lakini ambie ukienda Mbeya ndio riziki. Unajua kuna maeneo pia ndio ya riziki yako. Usijikite eneo moja. Mguu wa kutoka Kabule si sawa.
Si sawa na mtembea. Si sawa na mtembea bure.
Kwa hiyo using'ang'anie tu mimi Mwanza boni hii hii.
Homeboy.
Eti mimi Mwanza. Toka naenda Kigoma unashangaa riziki yako.
Kule ndo ipo riziki yako. Si kama ulivyotoka Kisesa uka
Yes. Yes. Kwa hiyo kuna maeneo yenye riziki. Wana wa Israeli walikuwa Misri, lakini walivyotoka ndio nchi ilikuwa inaitwa Kanani, ambayo sasa hivi ndio inaitwa nini? Israel.
Israel.
Lakini ilikuwa inaitwa Kanani. Walipofika pale ndio riziki yao ikawa hapo. Lakini Misri walikuwa ni watumwa.
Sawa. Kwa janga hili ambalo limetokea kwa Trump, labda ni kibarua kigumu ambacho ataanza nacho au ni kitu ambacho kinaweza kikaanza kuwapa mashaka raia wa Marekani kuhusiana na utawala wake.
Hajaapishwa bado hilo kubwa.
Sawa, lakini yeye ndo ataapishwa.
No, kwani pale kilichoharibika ni si majengo?
Na watu 100,000 hao wamekimbia makazi yao, ni wengi sana.
Hawawezi kukosa makazi. Kama kuna majanga Ukraine, wa Ukraine wako Poland huko, mbona wanakaa?
Yaani ninachomaanisha haiwezi kuleta dosari kwa utawala wake.
Haiwezi. Donald Trump bado hajashika hatamu. Wala hawezi kuingizwa kwenye hilo. Linalomhusu hapo ni huyu Joe Biden
Joe Biden. Yeah.
na Harris Kamala ndio linawahusu.
Na wahusu hili jambo, si ndio?
Shane, lakini hata Trump akiingia ukarabati wale majengo, Amerika ni tajiri.
Ni tajiri sana.
Kukarabati hao majengo very easy. Kama inatoa misaada dunia nzima kule, watashindwa kukarabati majengo?
Sawa.
Ingekuwa wamekufa watu wote wa nani Los Angeles, hapo ingekuwa kitu kingine, lakini wamekufa watu 10.
Kitu kingine. 10.
Hawa 100,000 wamekosa makazi, watapata tu makazi.
Sawa. Hivi Dudu Baya, ukimya ni jibu.
Ya ukimya ni jibu tosha.
Na
Na yule mtu aliyekufanyia kitu kibaya, ukikaa kimya anakuwa halali ya asubuhi, mchana, jioni na usiku kuliko kuongea naye.
sawa.
Lakini inategemea na kesi.
Mbona umejiwahi? Mbona umewahi?
Inategemea na kesi.
Hapo ndo nilikuwa nataka nizungumze kidogo kwa uchache zaidi.
Kwa mfano, ngoja nikwambie, nakupa mfano wewe dogo. Tanzania wakikuona msanii usikiki wanajua umefulia.
Kabisa.
Hata ukipita sehemu, amefulia ule, hana hata nyimbo sasa hivi. Yaani wanaamini anayesikika kwenye radio kila siku ndo ana hela.
Ndo ana hela.
Kumbe kuna watu wana michongo yao mingine na wana nini? Wana hela. Hata mikoani kule kama usikiki umefulia. Sawa. So kuna media zina uadui, mfano kama mimi. Wanaweza wakawa wanaanza fulani asikiki sijui na nini, wasanii wa zamani mbona mtoi ngoma? Kumbe wao ndio wanaowabania nyinyi. Ukitoa hata nyimbo hawapigi kwa makusudi. Hata uimbe nyimbo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu hawapigi. Alafu wao ndio wanahubiri mitaani, hawa wamepitwa na wakati. Wamepitwa. Sasa usikubali hilo. Brand yao kuchafuliwa. Ndio maana mimi huwaga sikubali na kupitia kama upepo babu.
Kama upepo.
Na kupitia kama upepo.
Kama upepo. Sawa sawa sawa.
Ushanielewa vizuri? Sasa kuna wasanii wengi nyimbo zao hazipigwi, wanachekwa mitaani.
Sasa sawa. Sasa nini wanasema? Nilikuwa nataka kusema kwamba sasa maana ya swali langu nilikuwa nataka nikuulize, hii story ilikuwa kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia hata Kenya watu wengi walikuwa wanaizungumzia hiyo story. Ni kuhusiana na wengi walisema, kuna baadhi ya watu walisema Martha Mwaipaja amechafuliwa na mama yake. Na wewe pia nilizungumza na wewe ukawa umeniambia kwamba mtoto wa kike ana kuacha kumsaidia mama, ni kuna kitu ulikizungumza pale. Martha Mwaipaja hajazungumza mpaka leo, labda kutuambia kama yule ni mama yake au sio mama yake, pamoja na tuhuma zote ambazo tumeziona kwenye mitandao na mama ameujiwa. Ndio maana nikakuuliza, sometimes ukimya na penyewe ni jibu. Na kwa Martha Mwaipaja kukaa kimya kuhusiana na hii skendo ya mama yake kuzungumza amsaidii, ilikuwa ni sahihi pia kwa yeye kukaa kimya na kuyaacha mambo yaendelee hivyo kama yalivyobaki kwenye mitandao ya kijamii?
Sio vizuri kubishana na mamako mzazi. Hata kama amekengeuka, is better ukae kimya. Wakubishana nao ni hao walimwengu wengine. Labda amezaliwa nao tumbo moja au kwenye ukoo, ndio unaweza ukabishana nao. Lakini baba mama, mtoto kwa baba mama hakui. Na hakuna mzazi kwamba hana makosa. Ushanielewa? Lakini mzazi anaweza akakosea. Tofauti na wenzetu nchi za magharibi, mzazi akikosea mtoto anapita naye kama upepo.
Yeah, wenyewe wana sheria zao huko.
Yes, anapita naye kama upepo. Na ndio maana wazungu hata mzazi akimkopa mtoto pesa lazima arudishe.
Anarudisha.
Lakini sisi huwezi ukamkopesha mzazi wako pesa. Ushanielewa? Na hata kama alikwambia niazimishe milioni 1 nataka niwekeze kwenye kilimo, asiporudisha huwezi ukaichukua kinguvu.
Kweli.
Kwa hiyo sisi Afrika tuna kacha yetu. So yeye kukaa kimya kutomzungumzia mamake, lakini mimi Efraim mama alisema nimemisi zawadi zako, nimekumisi mwanangu, manake alikuwa anamtunza mamake.
Mama yake.
Na kuna clip mimi niona Masa akasema mpaka nimelia, aliongea
Yeah, yani kuongea direct alikuwa anaongea tu ile
ya kwamba ngoja ninyamaze. Akawa anawaambia wale wanaomshambulia.
Wanaomshambulia.
Yeye alienda kwa wale wanaomshambulia kwamba kiatu nilichokivaa mimi kikanibana, hujui tu.
Kweli.
Hujui tu.
Ule msemo unasema.
Na ndio maana tunaangalia je, kama kipindi kile wale wanamuoji wile kwenye vyombo vya habari kakengeuka. Utazani yeye mwandishi wa habari hatarajii kupata mtoto.
Pata mtoto.
Au wewe unayechekelea mtoto wa Dudu Baya kaharibika. Mwanao ana miaka 2, 3, hata chekechea hajaanza. Je, unajua kesho yake?
Ni ngumu sana.
Ni sasa watu wanavyochekelea mapito anayoyapitia Chidi Benz. Mamake kula anakaa anamuombea mtoto wake. Ipo siku atabadilika. Lakini kuna watu wana celebrate. Wanachekelea. Je, unajua mwanao atakuwa perfect maisha yako yote?
Ndio maana wanasema chizi akiwa sio wa anatoka nyumbani kwenu. Ila akiwa anatoka nyumbani kwenu ndio utajua.
Yes. Kwa hiyo Martha aliwajibu tu hivyo, hakumwataki mamake. Alisema tu nyinyi mnaonishambulia sawa. Ila kiatu nilichokivaa mimi kikanibana, mimi ndio najua maumivu yake. Mngejua msingekuwa mnaongea, lakini ipo siku. Na mtu anamshambulia Martha, yeye mwenyewe ana majanga kibao.
Kibao.
Anataka asikike tu kwenye comment yake.
Unakuta hata hajawahi hata kutuma hata 100 kwa mama yake au baba yake.
Na ndio maana kuna wengine mzazi anakufa kila saa, rest in peace, anakuona kaburini rest in peace.
Umeshindwa kumsaidia akiwa mzima.
Akiwa mzima. Unamposta anakuona.
Ngumu sana.
Kuna watu mpaka Tanzania hapa. Sisi wasanii, mimi natetea wasanii. Sisi wasanii 99% wasanii, 99.9. 90 Nukta kasoro moja tu.
na 9. 9 Moja.
Tumetoka familia maskini huko mikoani si wapi. Lakini unakuta mtu anasema kwa kina Dudu Baya pale. Si kwa kina fulani pale, kwa kina fulani pale.
Yaani anapashangaa kwamba ndo anapoishi hapa Dudu, ndo kwao hapa.
Ndio kwao pale. Wewe kwenu kuna gorofa. Kwa Tanzania very stupid. Yaani wapo kujadili asubuhi mpaka jioni maisha ya mtu. Haliko bize. Bia za kuomba, chakula cha kudandia. Badala liwe bize, yaani ukiangalia maisha anayoishi yeye kwao, yeye kakalia kushambulia. Kwa kina fulani pale, kwa kina kwenu kukoje? Na unakuta kuna waandishi wa habari kabisa anashambulia, je, kwenu tukianza kupekua nyinyi waandishi wa habari mlikotokea kukoje? Wazazi wako wana better life? Wanaishi maisha bora? Mimi nampendaga huyo mtangazaji wa michezo nani anawika sana Azam Sport. Anatokea Mtwara Lindi kule. Mpeja.
Mpenja. Baraka Mpenja.
Mpenja, yes. Alionyesha hadi kwao mpaka lile banda la kola kuonyesha mpira, unakumbuka ile? Mpaka babaka anahojiwa, mtoto wake. Alionyesha hali halisi ya kwao. Maisha ya kawaida. Mpaka lile banda ni la kawaida la kuonyesha mpira. Hakutaka kuficha, japo anawika, yani ni mtangazaji ambaye yani anawika, shanela, lakini alionyesha.
Sawa sawa.
Shanela.
Safi.
Kuna Lulu Diva mamake alifariki. Aliona wakaanza kumshambulia Lulu Diva.
Walimsema sana, wakamshambulia sana, walimshambulia sana.
Tikwao ndio hapa kwao. Kwenu kukoje?
Tumwachie Mungu.
So watch your back. You live your life, let me live my life.
Sawa.
This is Mambas 24.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, ni nzuri sana hii ambayo sisi tunaifanya na comment zenu tunazisoma, tunazipitia na tunaona kila kitu. Mimi na Dudu Baya tumekuwa watu wazuri sana ambao tunachambua mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. And of course kikubwa wewe ni kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Si ndio bana?